Karibu mtazamaji, na kumbuka unaweza kufuatilia habari hizi na vipindi vyako ambavyo unavienzi kupitia kurasa zetu za kijamii. Facebook ni Tandao TV Kenya, kwenye YouTube ni Tandao TV Kenya. Na kumbuka pia unaweza kutupata moja kwa moja kupitia Tandao Extra app. Kupata app hii kwenye simu yako ni rahisi sana, nenda tu kwenye Google Play Store, search Tandao Extra, download mtazamaji, na utakuwa unapata vipindi vyako vyote unavyovienzi. Unaweza pia tupata kote duniani kupitia tovuti ambayo ni www.tandaomedia.co.ke. Karibu, jina langu ni Caroline Mugure. Rais William Ruto ameendelea kuwataka viongozi wote nchini kuhubiri umoja miongoni mwa wananchi. Akihutubia waumini katika kanisa la ACK Bungoma kwenye ibada ya Jumapili, Ruto amesisitiza kwamba serikali yake imo mbioni kuhakikisha tu Wakenya wanapata maendeleo kutoka pande zote za taifa. Ametetea ushirikiano wake na kiongozi wa upinzani nchini Raila Odinga, akisema hatua hiyo itahakikisha taifa inaendelea mbele kwa ushikamano. Na kama anavyotuarifu mwandishi wetu Felix Wanjala, amewaonya wale ambao wanadai wana nia ya kuligawanya taifa kwamba hawatafaulu chini ya uongozi wake.
Rais William Ruto ameendelea na ziara yake ya uzinduzi wa miradi mbalimbali nchini hii leo akiwa katika kaunti ya Bungoma baada ya kutamatisha ziara ya maendeleo katika eneo la Nyanza hapo jana. Mwanzo alianza kuhudhuria ibada katika kanisa la ACK lililoko eneo bunge la Kanduyi. Hapa alielezea waumini mwelekeo serikali yake imechukua ili kuimarisha maisha ya Wakenya. Kiongozi huyo aliapa kukomesha wale alidai wana nia ya kuligawanya taifa kwa misingi mbalimbali.
The conversation we are having is about our development, the schools that we are building. As Makali has said, that he wants more classrooms in Bungoma DEB, the electricity connection we are doing around Kenya, the roads we are building. Those who want to divide us will fail, and they will fail miserably. Those who want to preach to us sectarian, ethnic, parochial, regional politics will not succeed in this country.
Rais pamoja na viongozi alioandamana nao waliendelea kusifia hatua yake ya kushirikiana na kiongozi wa upinzani nchini Raila Odinga, ambapo wanadai ushirikiano huo umeleta umoja miongoni mwa Wakenya.
It is almost a miracle that the people who were on extreme sides a few months ago, today we are speaking as though we are very long time brothers and sisters and friends. And that is the beauty of our country.
When things were tough for all of us, Your Excellency, you did soul searching. And as usual, even Job had people who went to advise him, but the person who advised him so well was God himself. You did soul searching and came up with a solution that brought us back as a country.
Mheshimiwa, sisi tunakubali kwamba serikali ni ya mapana ama broad based. Lakini mimi ni mwanasiasa, Mheshimiwa Rais, sisi ni kama mama wa kwanza kwa boma. Hata ukileta mama wa pili, mama wa tatu, mama wa nne, mama wa kwanza ndio mama tosha. Sasa mimi kwa niaba ya watu wa chama cha Ford Kenya nimekubali broad based government wakuje tufanye kazi na wewe, tujenge Kenya na tusonge mbele. Salamu za Papa wa Roma, salamu za Papa wa Roma, salamu za Papa wa Roma, salamu za Papa wa Roma.
Punde tu walipomaliza ibada kanisani, msafara wa rais ulielekea hadi mjini Kanduyi. Wanasiasa mbalimbali walipata fursa ya kuzungumza siasa kinyume na kanisani. Kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah akiwakashifu viongozi kadhaa kwa madai ya kueneza siasa za mgawanyiko.
Na usikubali kuuziwa uoga ya kuwa kuna kiongozi mwenye anaweza mobilize eneo moja ama nyingine ataitenge na Wakenya wengine. Sisi wote kama Wakenya, tuwe ni Wakenya kutoka Mlima Kenya, tuwe ni Wakenya kutoka Bonde la Ufa, tuwe kutoka Nyanza ama hapa Mulembe Nation, sisi wote ni Wakenya ambao tuko chini ya serikali ya William Samoei.
Siasa za urithi hazikuepukika. Hii ni baada ya seneta wa kaunti ya Bungoma David Wafula Wakoli Kudai kwamba jamii ya Mulembe itamuunga Rais William Ruto mkono hadi atakapotamatisha hatamu yake uongozini. Kadhalika amemtaka rais huyo kumuunga mkono spika wa bunge la kitaifa maarufu Papa wa Roma Moses Wetangula kuwa rais atakapoondoka mamlakani.
Sisi kama watu wa Bungoma hatutarudi nyuma, hatutaregarega, tutatembea na wewe upige miaka yako 10 inayofuata tutapatia Papa wa Roma. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Miongoni mwa wabunge wa eneo hilo walioandamana na Rais William Ruto ni mbunge wa Kanduyi John Makali, wa Kimilili Didmus Barasa, mwenzake wa Sirisia John Koyi Waluke miongoni mwa viongozi wengine. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao kutoka kwenye kaunti ya Bungoma, jina langu ni Felix Wanjala.